Asante sana Spika. Mimi namkumbuka marehemu Leonard Mambo Mbotela kama mtu mwanahabari ambaye aliongea Kiswahili bora sana na kitamu. Ungesamehewa kufikiria ama kudhani ametoka pwani la Kenya. Nikiwa mtoto mdogo, nakumbuka wazazi wangu waliweka kwenye redio hiki kipindi chake Leonard Mambo Mbotela, na ilitubidi upende usipende ungekaa na umsikize. Na hapo ndipo nilikuja kuwa mwenyewe kufurahia hicho kipindi, na nilikuwa na look forward. Faki anaweza tuambia hivyo ni kusema aje? Natarajia sana, je, hiyo kipindi kingine atakuwa anazungumzia nini? Na alikuwa analenga sana tabia za jamii. Na nakumbuka kitu ambayo ama tabia ambayo yeye alikuwa ameiongelelea. Kwa akili yangu nilikuwa nikienda nikiangalia ama nikiobserve watu wazima saa hiyo nikiwa mtoto, kama watu wanafanya vitu za ungwana katika ile yeye alikuwa ameiweka iwe kiwango ya ungwana. Na kwa hivyo alichangia pakubwa sana kuweza kuunda tabia za kijamii, na hiyo ni aspect ambayo inakosa sana kwa journalism, kwa utendakazi wa radio na TV. Tungependa wale ambao wako kwa hii industry waweze kujua wana impact vipi society na wa impact positive, sio kutumiwa na wanasiasa na watu wengine kwa sababu ya fedha. Asante Mr. Speaker.
Senator Hamida.
Asante mstahiki Spika. Na mimi pia nataka kuomboleza, kutoa rambirambi zangu na kuunga mkono ndugu zangu kwa hichi kifo cha mzee wetu, mtaalam wa Kiswahili, mwandishi na mwanahabari Bwana Mambo Mbotela. Bwana Spika, siwezi kusahau kuwa juzi juzi ni kama alikuja kukuaga. Alikuja tukazungumza na tukapiga picha pamoja. Na nakumbuka nikimchezea nikimwambia na hapa kuna ungwana. Akaniambia hapa kuna ungwana kwa Bwana Spika, manake amenikaribisha. Na kusema kweli, kila nikikumbuka chozi linanitoka kwa kumkumbuka. Kwa hivyo wewe pia Bwana Spika, nafikiria pia utashukuru kuwa alipata nafasi ya kuja kuzungumza na wewe na kukuaga pia. Bwana Spika, Bwana Leonard alitutumbuiza sana sote tukiwa nyumbani. Tulikuwa tukijikusanya sote twasubiri tu hicho kipindi chake cha redio na TV. Na alitufundisha Kiswahili pia. Hapo pia tulikuwa tukijaribu kujifunza naye Kiswahili. Bwana Mbotela ameacha urithi mkubwa Bwana Spika. Ameacha urithi wa tasnia ya uandishi na wanahabari Bwana Spika. Nakumbuka pia vile Seneta Oburu anasema alilazimika kutangaza kupitia televisheni kuwa nchi imepinduliwa kwa mwaka 1982, na alikuwa na roho nzito sana, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwake kwa yeye kuja kushikwa kwa nguvu kuweza kufanya kutangaza. Mchango wake Bwana Spika utakumbukwa sana Bwana Mbotela. Utakumbukwa kwa njia yoyote ile ya kuendeleza vizazi na vizazi vijavyo kipindi chake na yeye kuwa alikuwa kwenye tasnia kubwa ya kutuonyesha kuwa Wanahabari wake. Mimi tunamwombea Mungu na nitaomba serikali kuwa iwapatie, iwafadhili familia yake Bwana Mbotela nafasi yoyote kwenye serikali na iwasaidie, na pia kuna mjane pia ameachwa hapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, tutasema peponi penye wema. Asante.
Senator Issa.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, I also want to give a word on the demise of my friend, Leonard Mambo Mbotela. This great man of Kenya came from very, very humble backgrounds, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, this man came from the background of those slaves who were freed and brought to Kenya, to some place called Freretown. And Mr. Speaker, they came from that humble background, and one of his uncles was a councillor here in Nairobi. And there is an estate here in Nairobi called Mbotela Estate. Mr. Speaker, sir, this man started also from very junior ranks in the KBC. They used to call them Voice of Kenya. And he grew up through the ranks. He grew up through the ranks to become so famous, Mr. Speaker, that everybody in Kenya knew who Leonard Mambo Mbotela was. Mr. Speaker, one day in 1982, there was a coup in this country. Mr. Speaker, I woke up at 6 o'clock. I was in Mombasa. That time I used to work in Mombasa. And a sister-in-law of mine woke me up and told me, Oburu, have you heard there is a change of government? He told me, just open your radio. You will hear what is happening. And I heard the voice of Leonard Mambo Mbotela. And I thought, this thing is complete. If Leonard Mambo Mbotela can announce this event and say, polisi wawe raia, polisi wakae kama raia, then immediately I came out of my house, which was in the center of town, and I saw at Makupa police station, all the policemen were walking there in civilian clothes, just what Mbotela had said. But then things started changing by 12. But he kept on. People thought he was involved in the coup. Leonard Mambo Mbotela was not involved in that coup. He was actually hijacked by those people and made to make those announcements which he made. So I think this needs to be cleared, that Leonard Mambo Mbotela was part of the coup, was not part of the coup, but he made that great announcement. And his announcement on the nini ungwana, hii ni
Senator Veronica.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity. And let me also take this chance to offer my deepest condolences to the family of the late Leonard Mambo Mbotela, one who preceded other key anchors in the news sector today or in the media sector today, who preceded the likes of Caro Mutoko with a commanding voice and who brought into the nation the culture of honor. When we were growing up, Honorable Speaker, that is what we saw. His voice was synonymous to radio. We could not tell the difference between Leonard Mambo's voice and the radio itself because they looked as though they were Siamese twins. Honorable Speaker, he brought such a culture of honor, an honor which I wish was carried along by other anchors who came over our radios and over our media stations. Every time there was a certain culture that went off against the African principles, value system, he was quick to ask the people, Je, huu ni ungwana? He actually did a lot of correction on our morals over the radio.
And everybody respected this gentleman. It is sad to imagine that where he's buried today may not have been distinctively marked for him. He may not have received the honor he should have received because he introduced that culture and he deserved to have an icon of honor even at his departure. We pray for his family that the legacy that he left in this nation, the legacy that he planted in very many of us, will live on, and that they will have a beaming light in that family that will carry on the rich legacy that Leonard Mambo Mbotela left with us, Honorable Speaker. And I hope one of the young anchors will be able to pick and see the kind of work that was begun by Leonard Mambo Mbotela, pick it up and help the younger generation to work with that program of Je, Huu ni Ungwana? Thank you very much, Honorable Speaker.
The deputy, minority leader. The minority leader.
Asante mstahiki Spika. Mstahiki Spika, jambo la kwanza nataka kusema ni kuwatakia kila laheri wale wajane walioachwa nyuma kwa wao na watoto wao na wajukuu wao na vitukuu vyao, kwamba tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atalaza imani ya marehemu mahali pema walipolala wema. Bwana Spika, namfahamu Leonard kwa miaka mingi. Alikuwa ni mtu muungwana. Hata hilo jambo la kusema kwamba je, huu ni ungwana, ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na tabia zake ambazo alikuwa na tabia tunaweza sema ni za heshima, na kama ni za heshima basi zilikuwa za ungwana. Alikuwa si mtu wa kutaka mambo ya fujo fujo. Alikuwa yeye saa zote ni mtu anajaribu kuencourage society ama jamii ili iwe inaweza kutenda vyema katika maisha yao. Bwana Spika, kijiji kinachoitwa Freetown kule Kisauni ambako wale wazee wake walikotoka, mzee Mambo mwenyewe, ni kusema ni mahali pa heshima, japokuwa siku hizi kumekuwa na watu wengi, lakini mahali pa Freetown panajulikana mpaka hivi sasa alipoweza kuzaliwa. Jambo ambalo tunaweza kufanya kukumbuka kwamba kulikuwa na shujaa Leonard Mambo Mbotela ni kwamba serikali iweze kuangalia kama itakuwa ni barabara moja. Vile tunaona mashujaa wetu wengi hapa wamepewa majina katika hizi barabara za Nairobi. Bwana Spika, Leonard Mambo ameishi Nairobi wakati wake mwingi sana, na ingekuwa jambo zuri ikiwa hapa Nairobi ndugu yetu Sakaja akiwa kama governor wa Nairobi kushirikiana na wenzake waweze kutafuta barabara nzuri ambayo inaweza kujulikana watu kila wakati wote, kama vile Harry Thuku Road ama Jomo Kenyatta Avenue ama barabara yoyote, ili kuona ya kwamba hata baada ya miaka mingapi itakayokuja ikipita, jina la Leonard Mambo Mbotela liwe litaweza kujulikana. Na ikiwa hatutafanya hivyo, basi itakuwa si ungwana, kwa sababu yeye mwenyewe hapo alipo atauliza, je, ni huu ni ungwana? Ikiwa mimi niliwatendea haya yote nikawa nawaeleza njia ya kwenda ni ipi, leo hata hamwezi kunikumbuka katika miaka yangu niliokuwa na nyinyi na nikajaribu kutengeza mazuri. Hayo maswali itabidi tujibu. Na sasa
30 seconds, leader, to conclude.
kukosa kujibu haya maswali, naona suluhu kubwa ni kuona kwamba tumeweza kumkabidhi barabara fulani iitwe jina lake, ili jina lake liweze kuishi kwa muda mrefu katika Wakenya. Asante Bwana Spika.
Senator Essie.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Ningependa nami kumkumbuka marehemu Mambo Mbotela na kutuma pole zangu kwenye familia, na kama taifa tunazidi kumkumbuka. Nilikutana na Mambo Mbotela mwaka uliopita nilipokuwa nikifuatilia mambo ya shujaa huko Kisii Morangiti.
Na nilipoenda katika afisi zile za National Heroes Council nilimpata pale, na siku hiyo walikuwa wameitenga ili kunipokea. Nilifurahishwa na jinsi ambayo nilipokelewa pale, na mzee Mambo Mbotela alikuwa mmoja wa wale ambao waliniita na kuomba tuweze kupigwa picha pamoja nikikabidhiwa ile award ambayo Morangite alikuwa amepewa. Kwa hayo nitamkumbuka kama kiongozi ambaye anakuwa, na ninajua hivi sasa tuna waandishi kwenye habari ambao wanazungumzia mambo tofauti tofauti. Huko Kisii kuna ambaye anajaribu kumkaribia, huwa ana kipindi kama hicho katika redio ya Egesa, anaitwa Sorobi Moturi, lakini yeye ana kipindi kama hicho cha Je, Huu ni Ungwana, lakini kwa lugha ya Kikisii. Ningependa kumtambua pia na wengi ambao wanafuata hatua hizi za marehemu Mambo Mbotela. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema peponi. Asante.
Senator Olekina.
Mheshimiwa Spika, ungwana kumlazimisha what do you call a whip? What do you call a whip?
Senator Ledama, choose your language and stick to it.
Mheshimiwa Spika, je, huu ni ungwana kumlazimisha kiranja walio wachache kuzungumza Kiswahili? Mheshimiwa Spika, leo hii tunaweka kumbukumbu ya milele tukimkumbuka Leonard Mambo Mbotela, mtangazaji ambaye Kenya hii tutamkumbuka akuwa mmoja wao ambaye alitumia ucheshi ili kuweza kutukosoa katika maadili yetu kama Wanakenya. Mheshimiwa Spika, nakumbuka vizuri kabisa ya kwamba nilisoma ya kwamba mwaka wa 1982 wakati wa mapinduzi ya Kenya alilazimika, aliwekwa bunduki hapa, akalazimishwa kusema kwamba serikali imebadilika. Lakini pia alipomaliza aliuliza, je, huu ni ungwana? Kumaanisha ya kwamba tunaweza kweli kutumia ucheshi ili kuweza kukosoa Wakenya kwa ile mambo ambayo tunafanya. Ni lazima Mheshimiwa Spika tuhakikishe ya kwamba hizi kumbukumbu ambazo tunaziweka za milele si kumbukumbu ambazo zitabaki kule katika Lang'ata Cemetery. Mimi ningeomba kabisa Kenya hii tuweze kuwaenzi na kuwaheshimu watu ambaye wamejitolea ili kujaribu kutuweka vizuri kama wananchi. Lazima hiyo mwili yake iende ichimbuliwe na iwekwe mahali ambaye Wakenya wote watakumbuka kwa miaka nenda miaka rudi. Mheshimiwa Spika, leo hii nikisimama hapa, mimi nilimuenzi sana mpaka nikaenda nikasomea uandishi wa habari. Nilipokuwa kule Marekani, jambo ya kwanza ni ambaye nilisomea ni uandishi wa Marekani, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na muenzi aliyetuacha ambaye tunaweka kumbukumbu zake sasa, Leonard Mambo Mbotela. So Mheshimiwa Spika, ningetakia familia yake, majamii wake wote na Wakenya wote heri na fanaka wakiweza kuzungumza na kuweza kuweka hii kumbukumbu ya milele. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Senator Olekina. Senator Karen Nyamu.